Mkoa Pwani tuko na mashabiki wa Simba ambao wamejitokeza kuangalia mchezo kati ya Yanga dhidi ya Azam. Inakuwaje mzee wangu?
Ah, salama kama kawaida.
Kama kaa. Umemwona mtani?
Ah, nimemuona, nimefurahi. Nimefurahi.
Moto umeuona?
Nimeuona.
Unazungumzaje moto wa mtani?
Ah, fresh. Ni fresh kabisa. Mimi kushinda kwake mimi pia furaha kwangu. Mimi namuombea, nilikuwa namuombea mazuri tu kwa sababu najua yeye leo kafuzu, lazima tukutane. Unajua hii taifa zima lazima lituangalie mimi na yeye. So niangalie eti mimi si na Azamu, si mimi na nani. Ah, mimi na yeye. Si unajua? Yani hata serikali yenyewe inalitambua hilo.
Watani umeona wameshinda goli mbili. Umemwona Aziz Ki kazaliwa upya. Una nini la kumwambia Aziz Ki?
Nani?
Stefan Aziz Ki.
Ah, Aziz Ki mimi nimeona ni wa kawaida tu. Yaani mimi sio kama naongea kiunafiki, bado namuona ni wa kawaida. Kwa sababu kasajiliwa kwa pesa nyingi, alafu alipaswa kuja kufanya vizuri zaidi kwa msimu uliopita, hakufanya vizuri. Kwa hiyo sasa hivi anapojitutumua, labda Talanta tuweze tukaja kumuona vizuri zaidi baadaye, lakini bado sijamuona ukali wake.
Skudu.
Ah, safi, yuko vizuri.
Skudu Makudubela.
Kuna Max, respect. Nimefurahi.
Unadhani Azam leo amezidi wapi na Yanga?
Ah, naona umaliziaji wao tu mdogo, alafu huwezi kuifanisha Yanga na Azam. Huwezi kufanisha Yanga na Azam. Wewe mwenyewe tukiangalia kwa macho macho huwezi kufanisha Azam na Yanga. Huwezi.
Timu yako sasa imemwona Yanga. Ukizama chama lako akina Onana, Fabrice Ngoma, kina Baleke, mnaweza mkasimamisha wananchi?
Ah, mapema tu brother. Mapema sana. Mapema sana. Wewe ukiangalia wananchi kikosi kile cha msimu uliopita na cha sasa hivi kipi kizuri?
Unaulizwa.
Anasema
Kikosi kile kilichopita na cha sasa hivi kipi kizuri?
utajijibu wewe kwa sababu mpira wote uwanjani tulikuwa tunauangalia, umeelewa? Kikosi chote umekiona. Kama Aziz Ki kajirudi tena kwa mara ya pili, utajua mpira gani unachezwa. Na siku zote makocha wenye vipara kina Guardiola ni balaa. Utataja Maxi, utataja nani hapo utajua wewe.
Katika mtu ambaye nilikuwa namuogopa Yanga. Huyu. Ba huyo tu basi. Huyo tu basi. Na alikuwepo na nikampiga chuma hizi mbili. Sembuselewa yupo. Hamna kazi brother.
Wanasema usio kukimbia kama kwenye FA.
Ah, brother, mimi nakwambia hivi, tupo hapa. Mimi nipo hapa siondoki. Nimetoka Dar es Salaam mpaka nimefika hapa. Mimi siondoki mpaka mambo yote yaishe hapa. Mimi nipo hapa.
Umemsikia mtani?
Mimi kama mtani wangu nimekuja naye, nimetoa gari kutoka nyumbani na nikamwambia mimi leo siwezi kurudi, namsubiri yeye. Sasa yeye anasema alikuwa anatusubiri, yeye ameshashinda.
Unaulizwa.
Ah, Yes kashashinda. Yeye atakuwa nisubiri mimi. Alafu
Mimi ngoma yangu nishaicheza, bado ngoma yako wewe, ukate vibwebwe. Kwa sababu wewe umshukuru TFF wamepindisha pindisha, lakini huyu mwenyeji ulikuwa unakutana naye wewe Azam.
sawa nisubirie nicheze.
Lakini wakaona wakamleta kwetu ili tutoke mapema, lakini hanui jamvi kwetu.
Sawa. Panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu, kesho sio mbali. Panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu, kesho sio mbali inshallah.
Ngushi unamzungumzia Crispin Ngushi.
Ah, mimi sijaona chochote kuhusu swala la Ngushi. Naona karukaruka tu uwanjani. Akarukaruka tu uwanjani, karuka. Mimi sijaona chochote. Sijaona kitu kwa swala la Ngushi.
Baba mwenye shughuli yako Crispin Ngushi, Mayele mpya.
Naomba ongea ukweli. Naomba ongea. Tuko wote.
Mbona mka mikono?
Tuko wote wakati tuna mjadili pembeni. Naomba uongee ukweli.
Umeshamaliza, naomba uniache.
Naomba uongee ukweli.
Ngushi kama Ngushi leo alikuwa hayupo kwenye mchezo kiukweli, umeelewa? Ndio maana tukaangalia nani wa kutoka na nani wa kupumzika, na Ngushi alikuwa atakiwa aanze kwa game ya leo, umeelewa? Bahati nzuri Skudu Makudubela, umeelewa, wamemuumiza mapema, lakini kulikuwa kuna udambu udambu mwingi tu, yani mwingi, yeye mwenyewe anajua.
Akawa anakuambia una Ngushi mbome. Ulikuwa unamwambia maneno gani?
Mimi naambia vipi mchezaji wako huyo? Mbona simuelewi brother? Yeye mwenyewe akaniambia, ah, mwanangu leo kazingua. Mimi nikamwambia wewe bwana hamna kitu. Ah, dakika mbili kweli bwana Mungu akaomba dua zake kweli nikasikia.
Sisi kama Yanga kuhusu kutuletea Azam, yani sasa umetuletea tu sijui Mbeya City au Ndanda, umeelewa? Kwa sasa hivi wewe ulikuwa unamshangilia Faisali.
Brother, walikuwa na mipira.
Faisali kafanya nini?
Ngoja, kuna paka.
Faisali kazimwa.
Angalia, kuna paka ulimuona kule mwisho.
Tulia, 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 tulia.
Yule paka mweusi madoadoa meupe yule paka. Nikamwambia ndugu yangu muona paka, kamuona ila akajifanya kama kajificha. Paka kaingia pale. Ah! Sikiliza, kikosi cha Yanga kimeenda kule kimeongeongea chini kule, wakamwachia paka kwenye mfuko. Dakika mbili akaenda kule, kwenda kule. Paka potea pale pale kwenye goli. Hakuna alipoenda.
Tuongee kisoka. Muulize Maxi. Ana mguu, yani ana gundi mguuni.
Muulize Lomalisa ana nini kule? Maana kule ja mpira utoki.
Swala la Max.
Tuongee kisoka. Hii kuhusu Faisal usinitajie.
Faisal.
Kazimwa na mzenji mweziwe. Kuna Mudathir haya pale. Umeelewa? Katulia.
Swala la Faisal
Kuna
Semaje?
niulize mimi.
Swala la Faisal bwana, sikiza nikwambie kitu kimoja brother. Umesikia? Faisal hujuma nyingi sana kashatengenezewa mapema sana.
kuhusu nini?
Hujuma nyingi sana. Kapigwa refu
Kuhusu nini?
Swala la Faisal niachieni mimi.
mapema sana, mapema sana, mapema sana.
Hebu sogea mtani, sogea mtani, sogea mtani.
Swali la Faisal niachieni mimi.
Mapema sana yani sijui nisemeje, yani sijui nisemeje.
Yaani hilo
Hujuma nyingi umemtengenezea.
ndugu mtangazaji na ndugu mtazamaji unaniangalia hapa, tupo live kupitia kipindi chetu hiki hapa cha soka. Hapa tunamuongelea Faisal Salum. Kulikuwa na game mbili leo. Kulikuwa na game ya Yanga na Faisal na kulikuwa na game ya Yanga na Azam. Mpaka sasa Yanga mbili, Faisal hajapata kitu. Hayo ni matangazo ya moja kwa moja. Mimi mtangazaji wako Pacha Tope, everybody say Tope, kutoka Dar es Salaam. Sasa naomba nikwambie ndugu mtangazaji, Faisal ni kama ng'ombe wa maziwa.
Ngoja kidogo, ngome ng'ombe.
Kama ni ng'ombe, yani
Ngome ng'ombe, tuelekezane hapo.
Faisal kama ng'ombe wa maziwa.
Ah, sawa tuendelee.
Yani amwagi maziwa mpaka ashibe. Sasa Faisal tumemtawaisha mwenyewe, sisi wenyewe wana Yanga. Tumemnunulia Pampers leo hii atusumbue mbele ya Khalid Aucho, dokta wa mpira, Max Nzengeli. Yani ndio hivyo, madada zangu mimi wote wameolewa, lakini nilikuwa nataka nimpe Max. Na nimepiga simu atibue tibue.
Kwani Max kabila gani? Yule Mtanzania?
Yule Max yule Mtanzania, yule sio Mtanzania, yule mtu wa Arusha, sio Mtanzania.
Sio Mtanzania.
Ana ngoma kaka.
Hiyo ngoma kawaida. Ngoma hata kwenye baikoko tunaiona, tutaipasua.
Kwa hiyo unashauri vipi, tumwache au tumsubiri?
Kwa sababu sijakutana naye lazima atajinadi sana. Ila mwenyewe anajua. Hapa wako hojo wote wako hapa wote. Wote. Mimi niko peke yangu hapa. Hapa niko peke yangu. Alafu angalia, mwana jezi, nimevaa jezi, nimekuja na langu ili hapa. Nimeingia nimekaa peke yangu, nimeingia hapo ndani. Nimeingia peke yangu. Umeona? Umeona? Kwa hiyo sasa wako wengi. Waache waongeze. Ila ngoma nzima ngoja si kesho tuipasue.
Tusukishe, subiri kesho, tusubiri kesho.
Mungu ajalie inshallah, inshallah, inshallah.
Mimi naona kesho apigwa.